Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Maashara almuslimin, katika maneno yaliyozungumzwa na Alimamu Ali karramallahu wajha, maneno ambayo ndani yake yana muongozo mkubwa sana. Alimamu Ali karramallahu wajha atuambia, thalathu turithu thalatha. Imamu Ali asema mambo matatu yanarithisha mambo matatu, mambo matatu yampelekea mtu kuweza kufanya mambo matatu ama kupata mambo matatu. Alimamu Ali akasema jambo la kwanza, annashatu yurithu lghina. Nishat, mtu kuwa mchangamfu, mtu kuwa yani mchangamfu, mtafutaji, yani kazi fulani yumo, biashara fulani yumo, mtu kuwa nishati, mchangamfu, kila sehemu ya mabiashara ya kazi, ye si mvivu, ye ni mchangamfu. Imamu Ali asema ile nishati yake humsababishia akapata utajiri, akawa tajiri. Annashatu yurithu lghina, nishat, uchangamfu wa kuwajibika humsababishia mtu akapata utajiri. Jambo la pili, Alimamu Ali atuambia alkasalu yurithu lfaqra, uvivu humrithisha mtu ufukara. Mtu akiwa mvivu hana anachokipata zaidi ya ufukara. Wewe waangalie wavivu wote ambao walikuwa ni wavivu, hawawajibiki, hawafanyi kazi, kufanya kazi kwao wavivu, hata kusoma pia wavivu. Wewe angalie wale wavivu wote, mwisho wao walipata nini? Zaidi ya kupata ufukara, zaidi ya kuombaomba, zaidi ya kutarajia wapewe. Alkasalu, uvivu, yurithu lfaqara, hurithisha ufukara, kusababisha mtu akapata ufukara. Na ndiyo maana Sayyidina Umar karamallahu wajha akenda wakawafukuza wale waliokuwa wakilala msikitini wakidai kwamba wao ni masufi, akawafukuza msikitini. Imamu Ali Sayyidina Umar akawatoa msikitini huku akiwaambia, mwajua nyinyi anna samaa la tumtiru dhahaba, mwajua kwamba mbingu hainyeshelezi dhahabu, hakuna mvua ya dhahabu, hakuna mvua ya fedha. Wasubiri nini hapa msikitini? Tokeni mkafanye kazi, jichangamsheni, nendeni mkachangamke huko na wenzenu mkatafute vibarua. Saidina Umar akawatoa, sababu walikuwa ni wavivu, wamelala misikitini, wangojea kupewa, wangojea kuletewa. Kwa hiyo alkasalu, mtu akiwa mvivu hana anachokipata zaidi ya alfaqr, atapata ufukara. Jambo la tatu, Imamu Ali atuambia asharahatu, uroho, turithu lmaradha, uroho humsababishia mtu akapata maradhi, hurithisha maradhi. Wewe angalie wale wengi waliokuwa ni waroho, walikuwa wakipapia vyakula, mtu yani yeye kula, yani kwake yeye kila wakati hajui njaa kitu gani, yeye kila wakati ajaze tumbo tu, kila wakati ajaze tumbo tu, kila wakati ajaze tumbo. Mtu huyo ukimwangalia katika mwili wake, lau utampeleka hospitali umpime na vipimo, utaona maradhi, utaona katika mwili wake kuna maradhi chungu nzima, maradhi mingi yako katika mwili wake. Kwa sababu ya nini? Asharaha, uroho, mtu kupenda kula kila wakati, mtu ataka ale tu.
Kila wakati mtu ataka tumbo lake liwe limejaa na hana kipimo akila. Mtu huyo ukimja ukimchunguza utamuona hana cha zaidi isipokuwa yuatia maradhi katika tumbo lake. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni maneno ya Imamu Ali karramallahu wajha, ambayo ni maneno ukiyazingatia utakuta, ukiyatamani utakuta ndani yake kuna mazingatio makubwa, na utakuta ndani yake Imamu Ali amezungumza maneno makubwa ambayo mtu lao atawajibika na maneno kama haya, ayaangalie, ayachunguze na ayafuate maneno kama haya, basi aweza akafaulu. Ukiwa na nishati, basi uweza ukapata utajiri. Ukiondosha uvivu, usiwe mvivu, ukiondosha mvivu utakosa ufukara, hautofukarika. Lakini ukiwa mvivu utakuwa fukara. Asharaha, ukiwa mroho, basi utasikia mara sukari, mara presha, mara maradhi haya na haya. Itakuwa mwili wako ni nyumba ya maradhi kwa sababu ya uroho, kupenda kula. Basi insha Allah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.